Na hali gani mtazamaji wa Sadi TV, moja kwa moja tuko live bila chenga, na mimi kama balozi wa usafi na mazingira leo tumekuja kwa ajili ya kuelimisha wananchi kuhusiana na usafi na mazingira. Usafi ni kwa ajili yako mwenyewe, usafi unatunza afya yako mwenyewe, usilazimishwe kutunza afya na mtu mwingine. Afya yako, usafi wako unaanzia na wewe mwenyewe. Hauwezi ukawa unakula maembe, unakula machungwa, unawi mikono, inabidi unawe mikono, utunze choo chako, uzingatie usafi wa mazingira. Na leo tumekuja kuongea na wananchi kama wanafahamu kuhusiana na usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira uzingatiwe, na mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili kuja kuelimisha wananchi namna ya kutunza mazingira, namna ya kuepuka ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu unaua na ugonjwa wa kipindupindu ni hatari. Kwa hiyo inabidi uweze kutunza mazingira yako, unawe mikono wakati kabla ya kula na baada ya kula. Kipindupindu kinaua. Na moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri, siogopi lolote, na pameweza kuchangamka, wananchi wamejipokea vizuri kabisa na wanajua nini kuhusu usafi wa mazingira na inabidi utunze mazingira kwa namna gani. Umeona vijana wa bodaboda wameweza kutulia, lakini ngoja niende na tembea tembea hivi. Umeona maeneo haya watu wamenipokea vizuri kabisa. Mambo vipi? Kama kawaida. Umeona mazingira inabidi yatunzwe, usafi unaanza na wewe mwenyewe. Tukikukuta unachafua mazingira, basi unaweza kupewa adhabu kali sana. Tunaweza kuondoka na wewe, unaenda halmashauri ukaeleze kwa nini unachafua mazingira. Moja kwa moja kama unavyoona mitaa imetulia, vijana. Haya, mambo vipi? Kama kawaida. Oa, usafi unaendelea kama kawaida, usafi unaendelea. Anasema
Uislamu nadhifu.
Uislamu nadhifu.
Uislamu ni usafi.
Umeona wananchi wanapokea vizuri na wanajua maana ya usafi. Hasa hasa bodaboda unakuta wamekaa safi kabisa, kijiwe chao kiko vizuri. Kwa hiyo mimi kama balozi wa usafi na mazingira nahakikisha bodaboda wanaweza kufanya kazi vizuri bila uchafuzi wa mazingira. Shaka, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Saidi Omari.
Saidi Omari.
Naam.
Na unafanya kazi zako za bodaboda hapa?
Ndio ulivyonikuta ofisini kama nilivyo. Ngoma ngumu.
Hivi utajisikiaje mtu ametoka huko na furushi lake la maganda ya ndizi, maganda ya maembe, anafika hapa anatupa hapa, we kama dereva bodaboda utajisikiaje?
Kwa hapa dustbin. Hapa sio dustbin.
Mtu
Tunambebesha roba lake anajichenga nalo.
unambebesha roba lake na makofi juu.
Na makofi juu.
Kwa nini uchafue mazingira?
Hapa wana kwa nini uchafue mazingira?
Na kati mkuu wa mkoa Albert Chalamila anasema usafi uzingatiwe, alafu mtu anachafua makusudi.
Hairuhusiwi. Naam.
Na wewe kama mwananchi unashauri nini? Mtu akikutwa amechafua mazingira tumfanye nini?
Anachukuliwa hatua za kisheria. Kama kuna wagambo wa chapchapu watamkamata kumpeleka kituoni, atakamatwa kama unavyojua ndugu yangu.
Mtazamaji, umeona wananchi wanapokea vizuri kabisa, kama balozi wa usafi na mazingira wamenipokea, wamechekelea vizuri kabisa. Bwana mkubwa, unaitwa nani wewe?
Ai bana, hapa sasa hivi ndugu yangu mimi naitwa Sheikh Juma. Sheikh Juma.
Sheikh Juma. Bana, sisi tunahamasisha usafi na mazingira. Kuna watu wanachafua mazingira, watu wanafanya vitu vya ajabu. Hivi wewe mtu hata nyumbani kwako, mtu anakuja ana wale wanaokota takataka, anafika pale kwenye dampo lako au kwenye dustbin lako, anachokonoa chokonoa, alafu yale matakataka mengine unakuta yako chini, wewe utajisikiaje?
Hapo lazima ujisikie huzuni kwanza, utamwangalia yule mtu maisha yake anavyoenda, maana anaelekeza pale dustbin ile kwamba kama yake au sehemu gani ya kumwaga takataka anajiziona au vipi.
Na wewe unajua magonjwa gani ambayo yanasababishwa na uchafu?
Uchafu hawa wengi tu, haya nyenye nini, nzi, pindu pindu,
Kipindupindu. Magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu ni kipindupindu, kichocho.
pindu ndio na kichocho.
Na wewe unajilinda, unanawa kabla ya kula au unawagi wewe?
Lazima unayo kwanza ndo ule, hauwezi ukaya tu bila kunawa. Utakuwa ndo uchafu, ndo hiyo mambo yenyewe nasema kipindupindu. Ya, magonjwa mengi yanasababisha kwamba kama sheria ifuate mkondo wake.
Na wewe unashauri nini serikali? Sheria ichukuliwe, ifuate mkondo wake.
Sheria ifuate mkondo wake.
Mtu akionekana anachafua mazingira aweze kukamatwa, apelekwe halmashauri kwa ajili ya kuhojiwa.
Sawa kabisa.
Na kwa nini uchafue mazingira? Mimi kama balozi wa usafi na mazingira tunajiunga na bodaboda kuweza kuhakikisha na wale wa bodaboda na wale bodaboda wanakuwa wanatumika Anabeba furushi la takataka na anaambiwa nakupatia hela kalitupe sehemu fulani, na wale unawazungumziaje?
Wale wanakuwa sio bodaboda.
Washenzi nao
Washenzi wa tabia, afu mateja ndo wengi.
wanatuharibia, wanawaharibia nyinyi bodaboda wale.
Wakigewa kazi atakataka katupe wanakuja kutupa barabarani.
Haya, mtu mwingine amebeba, nyie mnabeba abiria aina nyingi. Mtu kambeba mke wa mtu, anafika njiani anaanza kuomba namba, naye si mchafuzi wa mazingira huyo?
Huyo mke wa mtu ndo anatamaa.
Mke wa mtu eh?
Anataka kunichomesha. Mimi sichomi hivi hivi. Kama unavyojua ndugu yangu.
Maana umeona nyie abiria tumesikia sikia wengine bodaboda akisha kupakia unamshika mabegani, sawa, unaanza kumkumbatia hivi, maanake huo ni ushenzi na tukubaliani nao.
Ananitekenya.
Umeona bodaboda kilio chao, abiria wanakuwa wanamtekenya. Unamtekenya vipi ya bodaboda? Kwa sababu huo ni ushenzi na hatukubali.
Kule yule pale bwana shehe wangu, mtu hapo shehe wangu hapa ndio huyu mama ndo anafanywa sana mambo hayo.
Huyu bwana
Anafanywa mambo hayo ukatili.
anafanyiwa ukatili wa kutekenywa,
Analalamika kila siku. Sema hajapata tu mtu vitu kama hivyo fursa za kuongea.
wa kusemea.
Lakini
Moja kwa moja serikali tumeweza kulipokea hii changamoto.
mkojolea juzi
Abiria washenzi wanakuwa wanawatekenya bodaboda, mwisho wa siku wanaonekana bodaboda ni washenzi. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Ya fresh kama
Kama kawaida. Tumesikia kuna abiria washenzi, ukipakia mke wa mtu, mke wa mtu anaanza kukushika mara sijui nini, mambo yanakuwa mengi. Hii ni kweli?
ni kweli kabisa.
Mnakutana changamoto hiyo?
Yeah.
Mtazamaji, kumbe bodaboda tunajua ni washenzi, kumbe bodaboda wako vizuri na wanaelewa sheria zao, lakini wake za watu wanasemekana wanaanza kuwashika, mara wanafanya hivi ili asiombwe nauli. Bwana mkubwa, wewe unashauri nini kwa serikali waweze kuidhibiti vipi ili
Nashauri kwamba ongea na kina mama hususani wake za watu, wachane na hii tabia.
waachane na hii tabia?
Ndio
Maana wake za watu wamekuwa wanapenda vijana wa bodaboda, huu ni ushenzi.
kabisa,
Au serikali waweke limpaka hapa, ukimnani abiria bodaboda unamuona kwa kule.
siwe hivyo.
Ila waongee waelewe.
Yeah.
Haya, je, wale bodaboda ambao wao ndo wanaanza wake za watu nao si washenzi?
Hakuna bodaboda anaanza mke wa mtu, mke wa mtu anamwanza bodaboda.
Haya basi haina shida ndugu yangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Misoto. Misoto.
Misoto.
Yeah.
Kwa nini Misoto ndugu yangu?
Ndio jina nilogewa na wazazi wangu.
Mwanangu, na sasa hivi umeshafanikiwa kimaisha au bado unasota?
Nishafanikiwa.
Ushafanikiwa? Hapo baridi mwanangu, umepambana, umepambana na hilo jina, kwa sababu hilo jina ukipewa lazima utateseka vile vile.
Yeah.
Baridi ndugu yangu. Bana, mimi leo nakagua wale wote bodaboda unakuwa ueleweki, unakuwa mchafu mchafu. Bodaboda anakuwa mchafu, haeleweki eleweki, anapaki bodaboda kijiwe sio chake, anapakia mafurushi ya takataka, nikimkamata niweze kumfanyaje?
Huyo ukimkamata umuulize kwanza una mgundi. Kama hana mgundi umfanyie mpango wa mgundi. Wewe si ndo balozi? Umfanyie mpango wa mgundi kule 150,000, huku laki kulipia.
Okay.
Lazima ulipie mgundi.
Kwani kuna mtu ambaye ana mgundi ya maeneo haya? Wewe
Wapo bodaboda ambao ana mgundi.
ana mgundi.
Kama huyu ana mgundi huyu.
Oya, mambo vipi?
Hapo ndo anatupaga matakataka.
Mambo vipi wewe?
Safi mheshimiwa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Haya, umekutana na balozi wa usafi na mazingira.
Ya.
Tumesikia sikia.
Ndio.
Geukia huku. Moja kwa moja serikali wanatuona, aliona hili tukio na tuko live bila chenga. Balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili na bodaboda wamenipokea na wamesema huyu bwana mkubwa hapa una cheo gani?
Hapa sisi bwana shirikaji wa kubeba mizigo, mizigo hapa na pale, kwa sababu vijana wachakalikaji kwamba kama unavyojua bwana, tunaishi barabarani mazingira.
Kubeba mizigo. Tumesikia nyinyi mnatumika mara nyingi, mnapewa hela, mnabeba furushi la takataka, mnaenda kulitupa kwenye mitaa ambayo imepoa poa. Hii ni kweli?
Kuna vijana makundi yako mawili tofauti. Kuna vijana ambao kama hao wanatumia sana mateja, wanatumia mazingira ya kubeba takataka. Ila kwa sisi ambao watu wenye akili zetu timamu, tumebeba mizigo ambayo ya kihalali kabisa, tunapeleka sehemu inayostahili kabisa, na tuna umoja wetu kabisa hapa barabarani kama unavyojua yani. Umeona?
Basi kama uko vizuri haina shida. Na hapa tunakagua bodaboda wale washenzi, mtu mgundi. Nimesikia kuna watu ambao mgundi sio wa kwao.
Hapa kuna makundi karibuni hata matatu yanafika manne, kila mtu wake.
Haya. Haya, huyu hapa huyu wa hapa huyu.
Muona vizuri huyu wa huku na huyu hapa, kwa ufupi vijana wangu wote wanajua. Kwa sababu muona vizuri huyu au mwenyekiti wa huku katoka kidogo.
Wote.
Yupo saizi kwa mke wake bado hajaamka bado.
Ila yuko vizuri.
Yuko vizuri. Muona vizuri.
Tunakagua, tunafanya ukaguzi mkali.
Na kila sehemu na kila sehemu ya sheria na kazi kuna kiongozi na kuna katibu, kuna mweka hazina kama unavyojua. Kwa hiyo hapa wakuta kama vijana ambao wawakilishi, lakini viongozi wote hapa wametoka kidogo.
Wapo.
Wao ni kule ila
Okay. Katibu wao ndo yule.
Ile kule kabisa mdombani ile kule. Umeona vizuri? Ila kiongozi wao mkuu hayupo hapo. Ila mimi
Mimi nataka
huku barabarani kama kuja kuwasaidia tu kwa support kama mimi mwenyekiti ambao barabarani ambao
mimi nataka mtu ambaye amepaki hapa ambaye sio muhusika wa hapa. Yaani hata sasa hivi hapa tuweze kumripoti.
hapo wote wapo, wote wahusika wapo, wote wahusika wapo. Wanatambuana wenyewe kwa wenyewe.
Haya.
Yaani haingii mtu mgeni hapo. Wenyewe lazima washikamane hapo.
Yule bwana mkubwa mko naye yule kule.
Wote wote. Yaani ukiona pikipiki inakuja hapa wote wanatambuana hapa. Hamna swala ambalo inayofanyika swala la uhalifu, la ovu kwa ovu, matusi matusi hapa hakuna mazingira kama hayo yani.
Hakuna. Hapa ni amani.
Yaani hapa amani.
Mtazamaji, panazidi kuchangamka, tunahamasisha kuhusu usafi wa mazingira.
Yeah.
Mazingira inabidi yawe safi, na bodaboda wamesema watadumisha mazingira yazidi kuwa safi. Tunazidi kuongea. Bwana mkubwa, nakushukuru sana. Unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Anta Mbigu Rajabu kwa kifupi, muona vizuri, nakaa Kilungule, mwenyeji wa Bagamoyo, muona vizuri. Ila isipokuwa tumekuja huko kutokana na maisha kutafuta.
Kutafuta.
Na huko ndo kwenye mji wetu kwa muona vizuri.
Basi mimi niko hapa. Mimi nipo hapa naendelea kuhamasisha watu wafanye usafi wa mazingira.
Unaweza kukupeleka hata ofisini kwangu kule, angalia kule barabarani kule jinsi muona usafi kule sio ulivyo kule.
Wewe ndio unafanyia kazi huko.
Hamna jani la ndizi, hamna jani la embe kule unavyoona. Kila siku vijana wangu asubuhi nawaambia wachukue fagio, wafanye usafi, wafagie.
Wafanye usafi.
Nikiona ganda la embe, nikiona ganda la mjini, kila kitu.
Mtazamaji, wameanza kumhukumu balozi.
Sheria kali. Kuza mbele. Alafu
Wameanza kumhukumu balozi. Ngoja nikamsikilize huyo kijana. Anasema ulikuwa unasemaje?
Hiyo kamba nakumbuka enzi zangu zile kama hii. Nilikopo na kuelea minazi. Ili koti la Mr. Misondo. Unawaiga kina Mr. Misondo. Sasa wewe kola angalia, wewe balozi unatuelekeza usafi wewe mwenyewe mchafu.
Mimi nahamasisha.
Haya, umegombana na viwembe?
Nilienda kunyoa saluni ambayo nilikuwa naiba mke wa mtu yule, kumbe yule mume wake ni kinyozi. Mimi nilikuwa sijui. Ndo
Kwa hii nini mbona kama sholo we? Hii.
Hakuna ni mshahara. Mimi naendelea kuhamasisha mbele, pamechangamka, naendelea kuhamasisha. Bwana mkubwa balozi, inabidi uwe mchafu kidogo ili uambie watu uchafu haustahili.
Wewe ni balozi wa nini?
Sasa balozi mchafu.
Wewe ni balozi wa nini?
Balozi wa usafi na mazingira.
Balozi wa usafi na mazingira. Maeneo yoyote yale.
Maeneo yoyote nikimnasa mtu yoyote anachafua mazingira naweza kumnasa hata vibao. Balozi wa usafi.
Nini maana ya usafi?
Usafi inabidi uoge, ufue nguo zako na utunze mazingira ambayo unakaa.
Huo ni usafi.
Huo usafi huo.
Kwa hiyo ni mwakilishi wa usafi Tanzania mzima
Tanzania nzima serikali wanafahamu na kila kitu hata mkuu wa mkoa wanafahamu. Mimi ndo balozi na ninaongoza.
Una kitambulisho cha ubalozi?
kwa usafi.
Una kitambulisho cha ubalozi?
Kitambulisho nimesahau nyumbani.
Ofisi yako ipo wapi Swaiba?
Ofisi yangu ipo mjini.
Mjini wapi?
Mjini.
Mjini wapi?
Kariakoo.
Kwa mfano kama mimi kijana nataka kuja kwa ofisi yako balozi nipate kazi, nafika sehemu gani balozi? Yeah.
Haya sasa nikwambie. Unaweza ukafika Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja wapi?
Mnazi Mmoja Kariakoo.
Aha.
Ukishafika pale ulizia ofisi za utawala utumishi.
Ofisi za utumishi.
Ukifika pale utafika kwenye ofisi, ulizia ofisi ya usafi na mazingira Kajenjere. Sawa bana?
Kajenjere ni wewe? Kajenjere ni wewe au ni ofisi inaitwa Kajenjere?
Kampuni mimi natokea Kajenjere Company Limited.
Hiyo ni kampuni. Ila serikali wewe inakutambua.
Ambako natokea. Nanitambua na wananipongeza kwa kuendelea kufanya kazi, na hata hili koti walinipongeza.
Unatumia usafiri gani kusafisha mazingira nini nini?
Tuna magari, sema sasa hivi nimekuja tu kwa mguu kwa sababu boda boda kipengele nauli kidogo ilikuwa changamoto. Umeona ni mtani wangu huyo, tumezidi kuchekelea, ni mtani wangu. Kwa hiyo kinachoendelea ni kuendelea kukamata vijana, wanakuwa wachafu wachafu, wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu. Umeona bwana, mambo vipi?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Tunaona umeng'aa mwenyewe, umependeza, safi kabisa. Unawaambiaje vijana ambao hawajaoga, anakuwa amenyoa msalaba hapo, anakuwa ni mshenzi, anakuwa amevaa koti linanuka, unamwambiaje?
Huyo mtu kama huyo inabidi awe vizuri, apendeze, ang'ae, awe mtanashati na mambo mengine yaendelee, awe kama kijana kama mimi.
Awe vizuri. Haya, kuna bodaboda wengine anavaa, kwa mfano kama bodaboda huyo hapo anavaa kitu hilo, maanake anajificha au sio Mtanzania.
Inawezekana Burundi huyo.
Anaweza kama Burundi.
Yeah.
Na kwa nini ukae afu wenzako wasikuone?
Sijui mwenyewe anajificha, sio kwa sababu na madhaifu yake anayaona, kwa sababu ni mchafu, ndio maana anavaa uchafu, yeah.
Unaweza kuwa uchafu. Macho yake anaweza kawa hajanawa tangu.
Haja nao hata kwa asubuhi, inawezekana hata jana pia, inawezekana hata jana.
Umeona mtazamaji anasema ukiona unajificha usoni, unavaa gudude kama gule, maanake unaweza ukawa mchafu, unawi hata ulo uso asubuhi. Kwa yule bwana mkubwa anaweza akasema naye anaweza kawa ni mchafu, Anaweza akawa hanawi yule. Na siogopi lolote mtazamaji, siogopi lolote, na ninaenda kumhoji pale, kwa nini ufiche sura au wewe sio Mtanzania? Moja kwa moja bodaboda wanapiga vichwa kama nyoka, kukichangamka watanisaidia. Ngoja naenda moja kwa moja. Hakuna, siogopi lolote, naenda moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja tunaenda. Swali. Huyu. Bana katibu, mambo vipi?
Fresh vipi?
Tunaona wewe ni katibu ambaye unasimamia masuala ya usafi na mazingira na huyu naenda. Nikuibia siri, wanasema namuogopa, lakini simama kwa huku, simama kwa huku. Huyu ni mama kama mama wengine na siogopi lolote. Umeona mtazamaji, bana mkubwa, unawazungumziaje watu wanaficha sura kama hivyo?
Kuficha sura kwa sababu kuficha sura sio swala, kwa sababu sasa hivi kuna matatizo, kuna magonjwa kibao. Kwa hiyo mtu akificha sura yake ni vizuri kwa sababu anajikinga mwenyewe kwa sura yake, kwa sababu sasa hivi kuna
Na kwa nini haionekani macho? Macho kwa nini hayaonekani vile?
macho ndo kuna matatizo ya macho sasa hivi, kwa hiyo lazima afiche macho kwa sababu sasa hivi watu wengi.
Umepigaje hapo? Na kwa nini macho asionekane? Inabidi macho yaonekane. Mimi huyu hanawi, mimi nimeona unasikia wananchi wanavyo. Huyu hanawi, na mimi kama balozi wa usafi na mazingira simuogopi, na ninaweza nikaenda kumchalaza makofi live bila chenga. Sikuogopi hata ukiniangalia. Umeona mtazamaji, huyu bwana anaweza akawa ni mshenzi, na bwana mkubwa amethibitisha kwamba ni mshenzi huyu.
Mimi sijathibitisha kwa huyo mshenzi kwa sababu ugonjwa sasa hivi upo mwingi wa macho, wengi wanaumwa macho.
Amna, bwana mkubwa anamtetea na mimi siogopi lolote, na namsogelea kama hivyo. Namsogelea kama hivyo. Namna hiyo. Umeona bwana, sasa mambo yanazidi kuchangamka kama hivyo. Umeona? Kumbe kijana mwenyewe ni laini laini tu, siogopi lolote, hawezi kunifanya lolote. Umeona? Ananiogopa, ananiogopa, unaona? Ananiogopa na ndio maana panazidi kuchangamka. Ananiogopa hapo alipo. Anatetemeka, anatetemeka, umemwona? Bwana mkubwa, mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Kama kawaida.
Fresh vipi bwana?
Sawa, mimi balozi wa usafi na mazingira. Watu wamesema sema we ni mwizi na wamethibitisha kwamba we ni mwizi na ndio maana unavaa hivyo.
Sasa bro, wewe ni balozi, si ndio? Sasa balozi na madude haya na sijui wizi wapi na wapi.
Yani kwa nini unaficha macho kama sio mwizi? Wewe unaficha macho ya nini?
Kwani wewe unakuja kutafuta macho, unakuja kutafuta usafi?
Au safi, inaonekana wewe mchafu, hata macho unawi, wewe ni mshenzi unaonekana.
Bwana, bwana tuheshimiane kidogo.
Hakuna uheshimike wewe nani? Mimi nakuona kenge kama kenge wengine na wewe ni hovyo hovyo, sikuogopi kwa lolote. Mtazamaji, huyu naweza kumkamata.
Bwana unanijua mimi? Unanijua?
Hakuna nikujua we nani, we ni Zuchu kama Zuchu wengine. Umeona mtazamaji, hata kifua chake kinaonekana laini laini tu, unaona? Mtazamaji, kumeanza kuchangamka na huyu mtazamaji.
Sikia bwana, sikia. Acha matatizo. Hapa unatafuta matatizo. Unajua unaongea na nani hapa? Eh bwana, unajua unaongea na nani huyo? Eh bwana, sikia, utapotea. Utapotea. Wewe kama unazungumzia usafi, whatever case, ulizia usafi. Ila usimkute mtu kakaa kama hivi, unaweza kumwambia sijui Max, Max.
Mi balozi wa usafi na mazingira.
Balozi na Max wapi na wapi?
Mi balozi wa usafi na mazingira, hauwezi ukaficha macho, unaonekana we huogi.
Eh bwana,
Kwa nini unakuwa mchafu mchafu? Mtazamaji, sasa hivi huyu bwana namkamata, huyu bwana mkubwa namkamata, bodaboda yake mtunzie. Namkamata, naenda naye serikalini akaulizwe kwa nini unakuwa unafanya uchafuzi wa mazingira, unakuwa unaziba macho.
bwana nimeongea taratibu, au sio? Nimeongea taratibu.
Hakuna, unaziba macho kwa nini?
Kwa muelewa.
Mtazamaji, sasa hivi huyu tunaondoka naye.
Eh bwana, eh bwana.
Sikuogopi, sikuogopi.
Kwa moja.
Subiri, subiri, subiri.
Tulia.
Kaka nani? Oya, oya kameramani.
Tulia, wewe tunijue mimi nani? Tulia.
Oya, oya, sikiliza basi.
Tulia.
Oya kameramani vipi?
Tulia. Tulia wewe.
Oya nani vipi?
Hakuna subiri. Tulia dada.
Oya kaka. Sasa kaka. Nani? Subiri, subiri, samani, samani. Oya, oya kameramani. Kameramani, hamna, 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 hamna kaka.
Hakuna cha hamna.
Hamna. Oya, oya vipi huko? Oya, oya vipi huko?